Serikali inatarajiwa kutumia takriban shilingi bilioni 4 kutoa chanjo kwa mifugo milioni 77 kuanzia mwezi Januari. Rais Ruto ameendelea kutetea zoezi hilo la chanjo ambalo wafugaji wengi wanasema hawana imani nalo. Wafugaji wengi wakiibua maswali kuhusu haraka haraka ya serikali na chanjo hii, kama anavyotuarifu Melita Oletenges kwenye taarifa ifuatayo.
Mchakato wa serikali kutoa chanjo kwa mifugo umeonekana kupewa kipaumbele mwanzo wa mwaka wa 2025. Lengo kuu la serikali ni kuboresha nyama na maziwa ya mifugo kufikia viwango vya kimataifa.
Ndio tuweze kuondoa magonjwa, ndio soko yetu ambayo tumetafuta ya nyama tuweze kufikia hiyo soko. Kuna soko nyingi imefungwa ya huko nje kwa sababu ya mambo ya magonjwa.
Ila serikali na wafugaji wanatofautiana pakubwa kuhusu chanjo kwa mifugo. Wenye mifugo wanasema ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa.
Hatuielewi na hatutaki. Kwa sababu kama wafugaji, there are basic vaccines. The government has not been working. We are working for as farmers, and we wonder the category of this vaccine.
Ukisikia vaccine inafanyika Kenya mzima na hakuna public participation imefanyika, inaleta kidogo mushkil, tunaogopa ni vaccine ya nini?
Naye Rais William Ruto kwa upande wake anashikilia kelele za chura hazitomzuia ng'ombe kunywa maji.
Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Mjadala huo unaendelea kuchacha huku viongozi wa upinzani wakichambua sababu na lengo ya chanjo hiyo.
Ikiwa ni wazungu ambapo kwao wenyewe wamekataa mambo haya, alafu tunakuwa kama sisi ndio guinea pigs na wanyama wetu, tuna umuhimu, tuna na haki kikatiba kusema la.
Taarifa iliyotolewa na idara inayosimamia mifugo ilielezea kwamba mifugo watakaochanjwa ni ng'ombe milioni 22 pamoja na mbuzi na kondoo milioni 50.
A PPR vaccine costs just about 35 shillings. Foot and mouth disease vaccine will cost just over 100 shillings per animal, and it is really the right thing to do.
Kuchanjwa kwa ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo kutaigharimu serikali shilingi bilioni 2.2 na bilioni 1.7 mtawalia, ambayo ni jumla ya shilingi bilioni 3.9.
Hatujahusishwa, ni kusikia tu, ni inaitwa ubunuasi ambao unaendelea katika taifa letu.
Hatutakubali. Kama mimi mwenyewe naona hiyo nitaogopa kuchanja mifugo wangu ama kufanya vaccination kwa mambo ambayo sijaelewa vizuri.
Wakulima wanasema wanajua kuhusu chanjo za kila mwaka ambazo ng'ombe hupokea, ila bado wana maswali kuhusu chanjo hii mpya.
Wakikuja, kwani ng'ombe ni yao? Ni yangu, nafanya shughuli zangu, aende zake. Hatuwezi kubali, tutawafukuza. Ya, mali yangu ni mali yangu.
Idara ya mifugo haijaweka dawa halisi ya chanjo zitakazotolewa ifikapo mwezi Januari, jambo ambalo limewaacha wakulima na wasiwasi zaidi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.